MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mnasongea songea kidogo mbele. Come forward please. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إلى علم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن مع المسلمين اثنتان هما الكلام والهدي، فأحسن الكلام كلام الله، ومن أحسن من الله قيلا، ومن أحسن من الله حديثا. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك أمرنا أن نقتدي به ونتأسى به. فقال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي وخسر المذنب الشقي وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika amefaulu yule ambaye kwamba ni mtiifu wa Mola wake na ni mchaji Mungu, na amepata hasara mwenye kufanya madhambi na kuvuka mipaka ya Mungu. Kabla sijaendelea na darsa yangu, naomba niwaulize, Abdulaziz, niulize, tangu nianze kutoa darsa na khutba hapa, nimetoa khutba kadhaa na darsa kadhaa, si ndio? Nyingi ama kidogo? Ha? Nyingi. Sasa swali mimi naomba niwaulize, najibu baki nalo mwenyewe, usinipatie mimi. Darsa zote nilizotoa, khutba zote nilizotoa hapa, je, kuna darsa gani ama khutba gani nimeongelea jambo nyinyi mmelifanyia kazi? Ima jambo la kuwahimizeni kwa kitu au kuwakanyeni kwa kitu. Ni jambo gani ambalo kwamba nyinyi mmefanyia kazi? Kila mmoja aketi chini afikirie. Na kuna faida gani mimi niwe natoa darsa na khutba zaeleweka lakini hazifanyiwi kazi? Kunao faida?
Sasa ingekuwa ni nyinyi mko hii nafasi yangu, mungeendelea ama mungestop? Babake Ibrahim, ingekuwa wewe uko hii nafasi yangu, maneno unaongea yafahamika, yaeleweka, yafurahisha, lakini hayafanyiwi kazi, ungeendelea kutoa darasa ama ungestop? Allah tabaraka wa taala katika Qur'an yasema, fadhakkir in nafa'ati dhikra, fadhakkir in nafa'ati dhikra, kumbusha ikiwa ukumbusho utaleta manufaa. Na Allah katika Qur'an yasema tena, walau kanu yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran 'azima wa lahadainahum siratan mustaqim. Na lau wangekuwa kweli wanawaidhika na mawaidha wanaopewa, ingekuwa ni khairi kwao na ingewapatia thabati zaidi katika haki, wa ashadda tathbita. Wa idhan la'atainahum min ladunna ajran 'azima, na tungewapatia ujira mkubwa. Wala hadainahum siratan mustaqima, na tungemuongoza zaidi barabara iliyonyoka. Bimaana ikiwa hawawaidhiki na mawaidha wanaopewa, hawapati hayo mambo, watakosa. Mmoja katika masahaba radhiallahu anhu ametumwa kwa Mtume, ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda nyumba fulani, waambie wenye nyumba unamposa binti yao wewe wakuozeshe, waambie mimi ndo nimekutuma. Walipoenda babake binti na mamake binti wakasema, wewe utakujua ni mtu hohehahe, sisi ni kabila tukufu na ni watu matajiri, hatuwezi kukubali wewe mtu ambaye kwamba kabila lako ni duni na hohehahe, hauna mbele hauna nyuma. Yule akamwambia mimi nimetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema tukubali. Binti yao akasema, ikiwa ni Mtume amemtumiliza na amemtuma hapa, basi lazima mukubali. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qadha Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Tuchukue hii aya moja, alafu kila mmoja afanye hii aya ndo mizani ya imani yake, alafu tujijue sisi twafaa tuingie katika waumini ama twafaa tuingie katika wanafiki. Wama kana limu'minin, hakuwa mu'min wa kiume, wala mu'minatin, wala mu'min wa kike, idha qadha Allahu amran wa rasuluhu, pindi Allah na mtume wake watahukumu jambo, ima ufanye ama uliwache, ayakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kuwa na khiyari ya jambo Mungu ameamrisha na mtume wake. Kwa mu'min hana khiyari. Akisikia tu Allah ameamrisha, mtume ameamrisha, wasema sami'na wa ata'na. Hawa ndio waumini wa kweli. Sisi hatutamani kuwa waumini. Jama, hutamani kuwa mu'min? Jama asema yatamani. Lazima tufanye bidii, kama vile katika maisha yetu tunaongeza grade kiupande wa masomo yetu, tuongeze pia grade kiupande wa imani yetu. Usiwe vile ulivyokuwa jana ndo uko leo, na Ramadhani ya mwaka jana ndo utakavyokuwa Ramadhani ya mwaka huu. Lazima ubadilike. Kila unaposonga siku ubadilike, uwe mzuri zaidi.
Kama vile unakaribia kaburi zaidi, na wewe uwe mzuri zaidi. Natumai mmenielewa. Tunaendelea na kisa chetu cha Nabii Allah Yusuf, ikiwa leo tuko episode ya ngapi Abubakar? Ha? Abubakar, leo ni episode ya ngapi? Ya 5. Muhammad Amin, leo ni episode ya ngapi? Ya ngapi? 9. Mashallah, barakallahu fik. Today it is our 9 episode. Huh? Ni ngapi jamaa? 9. Tutasoma hizi baadhi za aya, tuendelee na kisa chetu cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Baada ya Nabii Allah Yusuf kutolewa jela na kuweza kutakaswa kwa tuhuma aliyopewa na kuingizwa jela dhulma, yeye alichokuwa anakitaka tu ni kuweza kutakaswa yeye kwa tuhuma ya yeye kuingizwa jela, lakini hakumwamrisha mfalme wakati yuko na uwezo awachukulie hatua wale wanawake Hasa Zulaikha mraatul Aziz kwa kumuingiza jela zaidi ya miaka 10 bila hatia. Na mara nyingi mtu shujaa hakumbuki kila wakati maovu aliyofanyiwa, na mtu shujaa hamlipi muovu kwa maovu yake hata kama yuwaweza kumlipa. Kusamehe ni jambo zuri, lakini yule ambaye kwamba yuwasamehe wakati ana uwezo wa kulipa, huyu ana ujira mkubwa kushinda yule anayesamehe kwa sababu hana uwezo wa kulipa. Tuko pamoja? Nabii Allah Yusuf hapa yuko na uwezo wa kulipa na kumwambia mfalme, kwa kuwa nimefanywa dhulma, naomba wachukuliwe hatua hawa. Lakini amesamehe pamoja na kuwa yuko na uwezo huo. Zulaikha anasema mimi ndo niliyomfanyia vitimbi na kumbembeleza azini na mimi, lakini huyu alikuwa ni mtu mwema, istasam, alijiziwia akamwogopa Mola wake na akakataa kunitii mimi katika machafu. Lakini mimi pia kufanya hayo yote nimepelekewa na nafsi yangu. Wama ubarri'u nafsi, na siitakasi nafsi yangu, nikaiweka mbali, kwa sababu inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi mara nyingi nafsi inaamrisha machafu. Hakuna yoyote ambaye kwamba ni muumini isipokuwa nafsi yake lazima itamwamrisha machafu. Lazima nafsi yako ikuamrishe machafu, na wewe ndio ipigane nao. Ndio kaona mcha Mungu. Angalieni, nataka niwapatieni faida. Mcha Mungu si ati afikirii machafu. Yuafikiria, lakini haitii nafsi yake kufanya machafu. Ilipoteremka aya inayosema, Allah anasema katika Qur'an, walillahi mulku samawati wal ard wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Hii aya iliwatia dhiki kubwa masahaba. Yeye Allah ndo amemiliki mbingu na ardhi na ameumba mbingu na ardhi na anaendesha mbingu na ardhi. Allah akasema wa in tubdu ma fi anfusikum, iwapo mutadhihirishe yaliyomo ndani ya nafsi zenu, au tukhfuhu, au mutaficha yaliyomo ndani ya nafsi zenu, yuhasibukum bihi Allah. Kwa namna zote mbili lazima Allah atawahesabu. Bimaana yale machafu mutakaofanya kidhahiri Allah atawahesabu, na yale machafu muliofikiria kwa akili zenu na nafsi zenu hata kama hamjafanya Allah atawahesabu hivyo hivyo. Masahaba wao binadamu wanajua kwamba nafsi zao na akili yao pia inafikiria machafu. Kwa hiyo wameona uzito, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sisi yote anatuamrisha Allah tunatekeleza, lakini hii aya imetuingiza uoga. Yale tunaodhihirisha Allah atatuhesabu, na yale tuliyoficha katika moyo wetu, vifua vyetu, nafsi zetu, akili yetu, pia Allah atatuhesabu. Itawezekana vipi sasa? Itawezekana vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyinyi leo mtaka kusema kama walivyosema watu waliotangulia, sami'na wa asaina, tumesikia na tunaasi. Lazima mkubali. Hapo moja kwa moja akasema sami'na wa ata'na, tumekubali na tumetii, lakini hili jambo ni zito. Ndo Allah akasema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Tumesikia na tunatii, na hapo hapo tunaomba msamaha wako Mola wetu kwa yale ambayo kwamba yamefichika katika vifua vyetu, na kwako wewe ndo marejeo ya viumbe wote. Ndo mbele Allah akawaletea faraj, akamwambia la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kile ambacho kwamba nafsi kitaweza kufanya. Bimaana hili la kuwa katika nafsi zetu na moyo wetu tusifikirie machafu. Hatuwezi zuia nafsi yetu tusifikirie machafu, au wezi. Ndio kaona hata Allah katika Qur'an akiongelea wachaji Mungu asema innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun, hakika wale wanaomcha Allah pindi watakapopata vishawishi vya shetani, bimaana nafsi zao zinashawishiwa na shetani hadi wanafikiria machafu. Tadhakkaru, pindi wanapoletewa ushawishi ule wanamkumbuka Allah, wanarudi kwa Allah. Fa idha hum mubsirun, moja kwa moja wanaona barabara sahihi ni gani. Wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuksirun, na ndugu zao wanaendelea na machafu, hawaoni barabara sahihi. La yubsirun, hawaoni barabara sahihi. Ndio kaona Allah akiwasifu wachaji Mungu anasemaje? Wa amma man khafa maqama rabbih, mbele endeleaje? Wanaha nafsa anil hawa, ama yule atakayeogopa siku atakayosimamishwa mbele ya Allah kuhesabiwa, na akaikanya nafsi yake na machafu na matamanio, bimaana pia nafsi yake na tamani machafu. Fa innal jannata hiya almawa, huyu makazi yake ni peponi. Na nafsi mara nyingi inatuamrisha machafu machafu machafu. Ndio ukaona mshairi akasema idha khalawta biribatin fi dhulmatin wan nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahyi min nadhri al-ilahi wa qul laha ya nafsu inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Pindi utakapokuwa umepwekeka, uko peke yako private, na wataka kufanya machafu, na nafsi inakushawishi fanya bwana, hakuna anayekuona. Kuwa na haya, jua Allah na kutizama, na iambie nafsi yako, ewe nafsi yangu, hakika yule aliyeumba giza ananiona mimi nikimwasi yeye ndani ya giza. Aya man yakhlu nafsahu bil maasi wa ainu Allahi shahidatun tarahu ama takhsha min ad-dayyan tardan wa tuhramu daiman abadan liqahu. Ewe ambao kwamba unapwekeka na nafsi yako ukifanya maasi, na jicho la Allah linakutizama na linakuona wakati wafanya maasi, hivi huogopi siku ya Kiyama kuwekwa mbali na kufukuzwa na rehema ya Allah? Kwa hiyo nafsi inatuamrisha na machafu. Na maulama wanasema nafsi imegawanyika aina tatu. Kuna nafsun ammaratun bisu, nafsi ambayo kwamba mara nyingi inaamrisha machafu. Na kuna nafsul mutmainna, nafsi iliyopata utulivu kumtii Mola wake. Na kuna nafsu allawama, nafsi yenye kulaumu. Lakini Ibn Uthaymeen asema la, nafsi imegawanyika mara mbili, si mara tatu. Mara nafsi ya kuamrisha machafu na nafsi ya kuamrisha mazuri. Hii ya machafu Inabadilika inakuwa ni yenye kukulaumu ikiwa umeacha yale machafu kuyafanya. Na hii ya mazuri inabadilika inakuwa ni yenye kukulaumu ikiwa umeacha yale mazuri uliyokuwa unafanya. Tuko pamoja? Kwa hiyo nafsi imegawanyika mara ngapi? Jamaa mara ngapi? Twice. Only we have two souls. Nafsi ngapi? Mbili. Inakuamrisha machafu na inakuamrisha mema. Inakuamrisha machafu, ukiacha yale machafu inakuwa yenye kukulaumu. Inakuamrisha mema, ukiacha yale mema inabadilika inakuwa ni yenye kukulaumu. Illa ma rahima rabbi. Nafsi mara nyingi inaamrisha machafu isipokuwa nafsi iliyorehemewa na Allah. Na nafsi iliyorehemewa na Allah ni ile nafsi iko karibu na Allah ndio itapata rehema ya Allah. Nafsi iliyokuwa mbali na Allah itakosa rehema ya Allah. Leo mtu ukimwona yafanya mabaya, Sheikh mbona afanya? Ustadhi, najua mimi ni mabaya haya, lakini shetani adui wako siku zote ukiwa karibu yake ni rahisi kukutawala, lakini ukiwa mbali yake hawezi kukutawala. Sasa wewe utakuwa karibu vipi na shetani alafu hutaki kutawaliwa na shetani? Siku zote ukiwa karibu na Mungu utakuwa mbali na shetani, na ukiwa karibu na shetani utakuwa mbali na Mungu. Na mwenye kutuhami na vitimbi vya shetani ni Mungu. Ikiwa uko karibu na yeye utapataje himaya? Ndo Allah katika Qur'an akasema, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum birabbihim yushrikun. Uwezo na nguvu ya shetani kumpoteza mja ni yule ambao kwamba yuampenda shetani na yule ambao kwamba yuamshirikisha Allah. Basi ukiwa wampenda na umshirikisha Allah, basi ni rahisi yeye kukutawala na kukupoteza. Lakini walaysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, na wala shetani hana nguvu, hana uwezo kwa wale ambao kwamba wamemwamini Allah na wanamtegemea Allah na wanampenda Allah. Ndo Allah mwambia shetani, inna ibadi laysa laka alayhim sultan, hakika waja wangu wewe hauna uwezo wa kuwapoteza, kwa sababu vovote utakavyowashawishi, idha massahum taifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, utakavyowashawishi vyovyote watamkumbuka Allah, wataona barabara sahihi ni gani, watarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Mbele amesema inna rabbi ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Na neno ghafur imebeba sifa mbili. Ghafur yuwasamehe na ni ghafur yuwasitiri. Leo mtu weza kusamehe ndiyo, lakini atakutangaza nimemsamehe lakini alinikosea. Lakini Allah yukusamehe na amekustiri, akuaibishi. Sawa? Yukusamehe na yukustiri. Alafu mbele imekuja Rahim, yukurehemu. Mbona yukusamehe yukustiri kisha yukurehemu? Ha? Bimaana madhambi uliyoyafanya nyuma anakusamehe na bado amekuweka katika stara, na Rahim anakutilia taufik kwa mambo matendo yako ya mbele, uwe mwepesi kufanya yale yanaomridhisha na kuacha yale yanaomghadhibisha. Sasa mfalme yasema ituni bihi astakhlisuhu linafsi. Mwanzo Yusuf alipotafsiri ndoto alisema nileteeni huyo. Wakala almaliku tuni bihi, nileteeni Yusuf.
Yusuf alipoenda kuitwa asema la, mimi sitoki mpaka nitakaswe ardhi yangu na ijulikane kwamba niliingizwa jela bila hatia, nisije nikaambua yule ni mfungwa aliyosamehewa na mfalme. Sitaki. Lakini mara ya pili mfalme asema ituni bihi, nileteeni, astakhlishu linafsi, nimfanye ni mtu wangu wa karibu zaidi ninayemshauri mambo yangu. Falamma kallamahu qala innaka alyawma ladaina makinun amin. Huyu Yusuf alipomuongelesha yule mfalme, mfalme akamwambia leo wewe uko kwetu una daraja kubwa na sehemu kubwa na uko na amani. Tumesema kisa cha Nabii Allah Yusuf kinafanana na kisa cha nani? Musa. Na Musa alipoenda kwa Shuaib, mpaka binti yake Shuaib akasema ya abati istaajiruhu inna khaira man istaajarta alqawiyul amin. Shuaib alimwambiaje? Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj famin indika wama uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allah min as-sabirin. Musa aliposafiri kutoka Misri mpaka kwenda Madiana kwa Shuaib, akamweleza Shuaib kuna mfalme dhalum, kuna hivi na hivi. Shuaib pia alimwambia Musa innaka al-yawma ladaina makinun amin, wewe leo hapa kwetu utakuwa na umakinifu na amani. Yule mfalme wa kule Misri hana uwezo wote wa kudhuru hapa kwetu. Kama maneno aliyoambiwa Yusuf, leo utakuwa makini, utapata amani na utakuwa na cheo kikubwa kuanzia leo. Angalieni, niliwahi wauliza vijana na mimi nawauliza ni nyinyi leo, mtu aliyepanda bonde na aliyepanda mlima ni nani anakuwa juu zaidi? Ha? Bonde, mnajua bonde? Unajua bonde shekhe? Ha? Ha? Nini? Mawe na bonde. Bonde ni hill na mlima ni mountain. Sawa? Mtu aliyepanda hill na mtu aliyepanda mountain ni nani anakuwa juu zaidi? Mountain, si ndio? Na mtu aliyepanda hill na aliyepanda mountain ni nani amepata tabu zaidi? Biqadri ma tataanna tajidu ma tatamanna, kwa kiasi unachopata unapopata tabu zaidi ndo utapata unachokitamani cha juu zaidi. Yusuf amepata tabu zaidi, si ndio? Yule tumetangulia tukasema yule katika wale vijana wawili walioingia gerezani wakatolewa mapema, mmoja akanyongwa akasulubiwa na mwingine akawa mfanyakazi wa bosi wao. Huyu alipata faraja haraka, si ndio? Mateso kidogo akapata faraja haraka akawa mfanyakazi wa mfalme. Na Yusuf imechelewa faraja yake, amepata mateso mingi, lakini yuaja kuwa gavana wa Misri. Hebu jiulizeni swali, gavana wa Misri, yeye hana asili ya Misri, hana damu ya Misri, yeye amekuja Misri kama mtumwa, slave. Leo yeye yupata kuwa gavana wa Misri. In dalla ala shay'in fa innama yadullu ala anna Allaha ghalibun ala amri. Hakuna kitu chingine kinachojulisha hii isipokuwa inajulisha kwamba Allah siku zote ni mshindi kwa jambo lake. Yu'izzu man yasha'u wa yudhillu man yasha, anampatia izza anayemtaka na anampatia udhalilifu anayemtaka. Ile nyumba ambayo kwamba ni kasri iliyohukumiwa na boss aliyomnunua Yusuf, ndo leo nyumba hiyo inakuwa ni milki ya Yusuf.
Kwa sababu yeye ndo amechukua nafasi ya gavana yule aliyomnunua baada ya kufa. Nyumba aliyoishi Yusuf akiwa ni mtumwa kutokea mdogo, yeye yuaishi leo akiwa ndo kiongozi katika nyumba ile. Imam Shafi rahimahullah ta'ala na mashairi yake anasema, biqadri al-kaddi tuktasabu al-maali wa man talaba al-ula sahira al-layali wa man rama al-ula min ghairi kaddin adaa al-umra fi talabi al-muhali tarumu al-izzata thumma tanamu layla yaghusu al-bahra man talaba al-ahli. Asema biqadri al-kaddi tuktasabu al-maali, kwa kiasi ya tabu unavyopata ndo utapata kitu cha juu zaidi. If your goal and your aim is very higher, you must work hard to achieve your goal. Ikiwa malengo yako ni ya juu sana, ni lazima ufanye bidii kubwa sana ufikie malengo yako. Huwezi fikia kwa kutamani tu. Wa anna an tajri as-safina min ghairi bahri, na ni vipi itawezekana boti itembee sehemu ambayo kwamba si baharini? Juu ya mchanga boti yaweza tembea? Lazima uipeleke sehemu yake ndio itembee, na wewe ni lazima ufanye bidii ndio ufikie malengo yako. Waman talaba al-ula sahira al-layali, anayetaka mambo ya juu ni lazima akeshe. Siku zote ukitaka kufaulu kwa jambo lako, lifanyie bidii wakati watu wamelala, utafaulu. Wakati watu hawafanyi bidii, wewe fanya bidii ndio utafaulu. Waman rama al-ula min ghairi kaddin, na yoyote ambayo kwamba itakuwa malengo yake ni kupata mambo ya juu juu bila ya tabu, hataki kupata tabu lakini anataka mambo ya juu. Ni kama wale vijana hawataki kupata tabu lakini wanataka kuwa mabilionea. Ndo mtu yuende yajiunga Freemasons au yuameza vidonge vya cocaine, avukishe boda, akivukisha tu ana 15,000 US dollar. Ndio mimi nikasema vijana wa siku hizi wana sifa ngapi? Tatu. Kitu cha kwanza, wanapenda wapate mali nyingi. Kitu cha pili, wapate mali nyingi kwa haraka. Kitu cha tatu, wapate mali nyingi kwa urahisi. Wanataka mali nyingi kwa haraka, kwa urahisi. Ndo hapo unaopata wengine wanaingia katika betting. Na siri ya betting, ukimwona aliyekula ni lazima awe ameliwa au ataliwa. Hiyo lazima tu. Na siku zote watu wenye tamaa huwa ndo rahisi kutapeliwa. Wewe utaingia shilingi 2000 ushinde upate 50,000. Ikiwa nimeingia na 2000 nimepata 50, si bora niingie na 50,000 nipate milioni 50. 2000 upate 50,000, ukiingiza 50,000 wakosa, umefeli. Shapotea hizo. Kuna Mkristo mmoja niliyomsikia ameshinda betting. Anasema wajua Wakristo kule Mombasa wameleleka katika mazingira ya Kiislamu. Haki ya Mungu wallahi. Yosema hivi. Pesa ya betting haina baraka kabisa. Kwa nini? Namuuliza kwa nini? Anasema mimi nimeshinda betting. Kuna kifaa fulani kwa gari yangu nimenunua mpya. Nikiweka kwa gari yangu haifanyi. Lakini rafiki yangu akiweka kwa gari yake afanya. Hiyo ni nini? Sinaonesha pesa ya betting haina baraka. Lakini vijana wengi siku hizi hawana haja na baraka, wana haja na nyingi. Baraka baki nazo nyinyi wenyewe, sisi tunataka nyingi, hatutaki baraka. Ni kweli si kweli?
Shafi rahimahullah ta'ala anasema yoyote anayetaka mambo ya juu bila kutaabika, adaa al-umra fi talabi al-muhali, atapoteza miaka yake kwa kutafuta kitu impossible, hawezi kukipata. Impossible, huwezi pata kitu cha juu bila kufanya bidii. Fakulli murtaji maali al-umuri min ghairi ijtihadin rajawta al-muhala. Mwambie yoyote anayetaka mambo ya juu bila kujitahidi, anatarajia nothing, anatarajia kitu ambacho kwamba hawezi pata, ni impossible kabisa. Kitu chochote cha juu duniani na kitu chochote cha juu akhirani upati ikiwa ufanye bidii. Ukimwona mwanasiasa mkongwe amekuwa mtu maarufu, jua amefanya bidii na changamoto nyingi akafikia alipopata. Ukimwona daktari mzuri amefanya bidii. Ukimwona kiongozi mzuri amefanya bidii. Hakuna kitu inakuja kwa rahisi. Sasa Nabii Allah Yusuf amevumilia, akavumilia, akavumilia, leo amekuwa azizu Misra, gavana wa Misri. Hii inakupatia funzo, wallahi, watu wafanye bidii kwa kila njia kukuharibia na kukudogesha na kukudhalilisha. Ikiwa Allah hataki, hiyo bidii yao huenda ikawa ndo sababu ya wewe kuinuka zaidi. Yusuf ametupwa kwa kisima kama vile Nabii Allah Musa alivyotupwa katika bahari. Yusuf ametupwa na mamake anayempenda. Nabii Allah Yusuf ametupwa na ndugu zake wanaomchukia. Na angalieni Allah vile yuko na hikma. Nabii Allah Yusuf kisa chote imetajwa baba, hajatajwa mama. Na Nabii Allah Musa kisa chote ametajwa mama, hajatajwa baba. Sasa Allah tabaraka wa taala amempatia daraja Nabii Allah Yusuf. Sasa mfalme ashamweka karibu, ashamweka karibu karibu karibu. Uko makini, una amani, taka chochote, we shall give you. Kitu chochote utakachotaka we shall give you. Huyu nabii wa Allah hawezi taka kitu cha manufaa yake, atataka kitu cha manufaa ya jamii. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema manabii wote wamepewa dua ambao kwamba inajibiwa, wameomba dua hiyo, isipokuwa mimi dua yangu nimeiweka, nitaombea umma wangu siku ya Kiyama. Angalia vilivyofikiria umma wake. Je, umma wake wanamfikiria hivi? Swali mimi na wewe tujiulize leo, mtume iwapo, imagine Allah atamfufua akutane na wewe, atafurahika sisi tuwe ni katika umma wake ama hatafurahika? Je, vile atakavyotuona atafurahika kwamba hawa ni watu wangu, ama mpaka tumpatie description? Mimi naitwa Muhammad Bahero Muhammad, nimezaliwa ni Muislamu, babangu na mamangu na Waislamu. Ama moja kwa moja akionana na sisi atajua tu sisi ni umma wake na atajivunia. Sasa Yusuf aambua tamani, anasema ij'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim, nijalie mimi ndo mwenye kumiliki hazina za ardhi, yani hazina ya Misri nzima nimiliki mimi. Kwa sababu yeye ametafsiri ndoto na akatoa suluhisho, na yeye ana uhakika kwa miaka aliyoishi Misri hakuna mtu anaweza tekeleza yale mazao yanavyotakikana ili watu wapate kusaidika miaka 7 ya ukame. Hakuna anayejua zaidi yangu. Kwa hiyo ni mimi bora nishikilie hiyo nafasi ili watu wasipate kuangamia kwa muda miaka 7 ya ukame. Siku zote ikiwa wewe unajua jambo na jambo hilo hakuna anayejua zaidi yako, na unajua likienda kwa mwingine litaleta madhara, bora useme mimi ndo najua, nipeni mimi. Ndo Nabii Allah Yusuf anasema nipatieni mimi khazina ya Misri ya ardhi. Kwa sababu gani? Mimi nina vitu viwili muhimu, hafidhun ali, mimi nitajua namna nitazihifadhi na ni mjuzi kwa mambo hayo. Ndo kaonesha ujuzi wake. Alisema mukivuna kwa miaka 7 mavuno yenu yaacheni fi sumbulihi, fadharuhu fi sumbulihi, wacheni mavuno yenu katika mashuke yake. Mashuke ni nini? Msanifu? Ni ile nguo inaostiri kitu ulichovuna kabla hujakitoa ndani. Tukapiga nini? Yaitwa husk. Aya, Kizungu ama Kiswahili ama ni Kiingereza? Sasa kama vile hindi ukinunua huwa kuna ile nguo yake yatolewa ndio ichomwe, si ndio? Sasa hiyo nguo inaitwa shuke. Sasa Yusuf ni mjuzi zaidi, ndo maana akaomba hiyo nafasi. Allah sema wakadhalika makanna li Yusufa fil ardh, na hivyo hivyo ndo tulimmakinisha Yusuf katika ardhi. Yatabawwa'u minha haythu yasha, ikawa yuwazunguka kokote anapotaka yeye. Baada ya kuwa yuamrishwa kama slave, sasa imebadilika, yeye ndo anaamrisha kama boss. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, na hayo ni masiku tunayoyageuza na kuyabadilisha baina ya watu. Sheikh Allah tabaraka wa taala huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ard, yeye ndo amewajalia kuwa makhalifa katika ardhi. Wanarfa'u ba'dakum fawqa ba'din darajat, na tunawainusha baadhi yenu juu ya baadhi daraja. Anayekuinusha na kushusha ni Allah. Kwa hiyo pale utakapokuwa uko juu, kumbuka aliyekuweka juu ni Allah. Usiende kinyume na maamrisho ya yule aliyekuweka juu, kwa sababu ni rahisi yeye kukushukisha tena chini. Sasa Allah amemuinusha Yusuf juu, amempatia umakinifu katika ardhi. Nusibu birahmatina man nasha, tunamfanya apatwe na rehema zetu yoyote tunayemtaka. Na mimi mara nyingi nasema, leo utampata mtu yafanya bidii bidii kwa kila njia, maisha yake yote asiwahi fanya dhambi la ushirikina, sababu yajua dhambi la ushirikina hali samehewi. Lakini madhambi mengine yuko simple kuyafanya. Ukimuuliza kwa nini, yukwambia wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah yasamehe madhambi mengine yasiyokuwa ya shirki kwa yule anayemtaka. Kwa hiyo mimi sifanyi ushirikina, madhambi mengine Allah atanisamehe. Umesahau mbele Allah sema liman yasha, kwa yule anayemtaka. Sio yote anayefanya madhambi mengine sio kwa ya shirka atasamehewa, ni yule anayemtaka Allah. Sasa swali, sisi ni miongoni mwa wale watakaochaguliwa na Allah? Sijui mnanielewa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anamfikishia rehema yule anayemtaka. Wala nudhi'u ajra almuhsinin, wala haipotei malipo ya wale wenye kufanya mema, haipotei. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, albirru la yabla wadhambu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta fakama tadinu tudan.
Jema haliozi na dhambi halisahauliwi, na mwenye kukuhesabu hafi. Fanya unavyotaka, jua unavyofanya utafanyiwa. Ni guarantee hiyo. Allah sema wala nudhi'u ajra almuhsinin, wala hatupotezi ujira wenye kufanya mema. Na hapa maulama kuna kitu muhimu walistambit, wakasema leo kuna watu aina tofauti. Kuna mtu ya kufanyia mema kwa sababu umemfanyia mema, kwa hiyo ile mema uliyomfanyia ina reflect ya kufanyia mema kwa kuwa umemfanyia. Ukiacha kumfanyia mema na yeye hakufanyii mema. Nimesikia kisa kimoja, jamaa mmoja amemwona nyoka ameanguka ndani ya moto iliyochomeka, akachukua kijiti au kigongo au chuma akawa yomtoa yule nyoka asifanyeje, asichomeke, yomsaidia. Mara yule nyoka akamdona yule mtu, kwa sababu yuko taharukani, anataharaki, yani amechanganyikiwa, yotaka kujisave tu. Sasa yone huyu mtu yotaka kunididimiza, kunikandamiza, kumbe yeye ndo anataka kumtoa. Yule nyoka akamdona yule mtu. Kuna jamaa mwingine kando yomuona, alipodona na yule nyoka maumivu yamemwingia, lakini ana maumivu, lakini bado yafanya bidii yomtoa yule nyoka hadi akamtoa katika moto. Yule mtu akamwambia kwa mshangao, wewe wamfanyia mazuri amekudona, sasa kuna faida gani tena uendelee kumtoa? Si ungemwacha achomeke mbali? Mimi na wewe si ndio hivyo tungefanya, si ndio? Yaani mimi nakusaidia alafu wewe wanifanyia madhara, chomekea mbali shughuli zako. Lakini akajibu maneno ya busara, akasema mimi sitakuwa ni mwenye kumuiga yeye kwa maovu yake, ninataka nibakie kwa tabia yangu, nisiige tabia yake. Tabia yake mimi namfanyia mazuri, alilipa mabaya, na tabia yangu hata unifanyie mabaya nitakufanyia mazuri. Siku zote usikubali mtu aliyekuwa chini umfuate huko chini. Fanya yule aliyekuwa chini akufuate wewe juu. Usikubali mtu mwenye tabia mbaya kufanya umwige kwa tabia yake mbaya. Fanya wewe mwenye tabia nzuri, yule mbaya kuige kwa tabia yako mzuri. Tuko pamoja? Sasa Allah potezi ujira wenye kufanya mazuri. Kuna mtu kufanya mazuri kwa sababu umemfanyia mazuri, na mtu wa pili yokufanyia mazuri kwa sababu Allah ameamrisha tukufanyie mazuri. Huyo ndo mbora zaidi. Mtu wa pili ni yule kufanyia mazuri kwa sababu yotarajia Allah yuwalipa kwa kila zuri. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Ukifanya jambo zuri kiasi cha dharra, kijipunje kidogo, utaiona siku ya Kiyama. Hata kama yule unamfanyia haoni, lakini Allah ameona na utaipata. Ya bunayya innaha intaku mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Luqman na mtoto wake, ya bunayya innaha intaku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah inna Allah latifun khabir. E mtoto wangu, ikiwa lolote ulilolifanya au kitu kidogo, khardal, punje ndogo. Maulama wanatafsiri khardal, wanasema khardal ni kiasi cha chungu chungu. Who will tell me ama who shall tell me, which is correct, Abdullah? Who shall? The same. Ni nani atakayeniambia chungu chungu ana how many grams? Eh?
Chunguchungu lugha nyingine inaitwa sisimizi, si ndio? Msanifu ni hivyo, sisimizi. Chunguchungu ana how many grams? Kuna mizani ya pima, lakini mizani ya Allah inapima jema kiasi cha chunguchungu. Sasa anamwambia Luqman mtoto wake, innaha intaku mithqala habba, uzito wa tembe ikiwa itakuwa fi sakhra, itakuwa katika jiwe kubwa, au fi samawati, chembe itakuwa mbingu saba huko, au fil ardhi, itakuwa katika ardhi hiyo chembe hiyo. Yati biha Allah, Allah tabaraka wa taala ataileta, na Allah tabaraka wa taala atakuhisabia na hicho ulichokifanya. Inna Allah latifun khabir. Kwa hiyo wewe fanya jema, fanya jema ukijua ya kuwa Allah tabaraka wa taala atakulipa na yuwapenda watu wa kufanya mema. Usitake mtu akulipe kwa yale uliyoyafanya, taka Allah akulipe kwa kile ulichokifanya. Ndo kuna mmoja katika watu ilipotea kitu chake. Abubakar al-Bazzaz ilikuwa yuko Makka, yuko na njaa sana, yuko na njaa sana tena sana. Alipotembea akaokota mkoba ulioko na mkufu wa almasi. Mkufu wa nini? Mkufu wa almasi. Ametembea akaokota mkoba uko na mkufu wa almasi, na jamaa ampigwa na umwani, ampigwa na njaa haielezeki. Sasa amepata mkufu wa almasi, akiuza yotajirika in a day, in a day, yani kwa siku moja, si ndio? Akauchukua kaenda nao nyumbani, akawa jiuliza, mimi nina njaa itakuwaje? Lakini akasema hii ni haramu, acha tu. Akitoka nje yomuona mzee wa watu yatangaza, yosema nimepoteza mkoba wangu, atakayeniletea mkoba huu nitampatia rial 500. Rial 500 kwa sasa ni takriban 17,000 ama 18,000 Kenya money. Yule jamaa akamuita akamwambia, twende nyumbani, niambie katika mkoba kuna nini na nini. Akamwambia hivi na hivi na hivi. Akamwambia basi mkoba wako huu hapa, chukua. Na yule mzee akamwambia, na mimi natekeleza ahadi yangu, riali 500 hii chukua. Jamaa akasema la, sitaki. Kama kwa nini hutaki? Malipo ya Allah ni bora kuliko malipo utakaonipa wewe. Kwa hiyo mimi sitaki malipo yako, nataka malipo ya nani? Ya Allah. Sababu Allah sema inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, sisi hatupotezi ujira wa yule atakayefanya matendo mazuri. Jamaa akaenda zake. Lakini huyu mzee amefurahi kukutana na huyu mtu wa ajabu sana. Siku zimesonga zimesonga zimesonga, Abu Bakar al-Bazzaz rahimahullah ta'ala yuwasafiri kutoka Makka, yuenda zake, wamesafiri na bahari. Boti imeenda imeenda, imepigwa na mawimbi, boti imepasuka, wenzake wameanguka ndani ya bahari, wamekufa, yeye ameshikilia mbao. Sha kila kitu kina faida yake na thamani yake. Dhahabu ina faida, si ndio? Hebu jiulize swali, kati ya mbao na dhahabu ipi ina thamani? Dhahabu, si ndio? Lakini ngojea uanguke baharini, uko na dhahabu zako, utashika mbao ama utashika dhahabu? Ha? Kila kitu kina wakati wake, kina umuhimu zaidi, si ndio? Katika bahari huwezi shikilia dhahabu, utazama, utashikilia mbao, itakusaidia. Abubakar al-Bazzaz ameshikilia mbao, maji amempeleka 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 mpaka amefika ufuoni. Amfika ufuoni, akatoka ndani ya bahari, akatafuta tafuta msikiti karibu, akaingia msikitini. Pingia msikitini, watu wamemuona, akaelezea storia yake ile, watu wakampokea vizuri, wakamkirimu, wakagundua kwamba huyu ni msomi, wakamwamrisha Abubakar al-Bazzaz wasomeshe watoto wetu Qur'an na wafundishe kuandika. Kawa wasomesha, wafundishe kuandika, wale wakasema huyu mtu ni msomi sana, Huyu mtu ni, sikizeni kisa vizuri alafu mkifanyie kazi. Sawa? Huyu mtu ni msomi. Tukizubazubaa huyu mtu atatuponyoka. Sasa njia ya kufanya tumpatie jiko ili akwame hapa hapa asitukimbie. Msikize vizuri alafu mfanyie kazi ya kisa. Sasa bana, jamaa alipopewa hiyo ofa alikubali. Namjua waziri wa mambo ya ndani yafuatilia haya maneno hapa. Sasa bwana, jamaa kubali kumuoa binti, lakini siku ashapambiwa binti yake, ashapambiwa mke wake, aenda kamchukue. Akifika bwana, hata hana shangwe na furaha ya kuwa ashapata mke mzuri, amebakiwa mwangalia tu yule mwanamke kwa kushangaa, yuangalia mpaka watu wakashangaa, vipi shekhe wewe, tushakuozesha unzubaa, badala uchangamke na mke wako huu umchukue ufurahike, umpigwa na butwa tukuelewe. Akasema mimi nashangaa, huo mkufu aliovaa huo mwanamke ni mkufu niliookota Maka. Akaelezea ile storia, si ndio? Alipoelezea watu wakapiga takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa nini? Huu mkufu ulikuwa ni wa babake huyu binti. Alipokuja huko alituelezea hiyo storia, na kila wakati babake huyu binti alikuwa akiomba dua, ewe Mola wangu, muozeshe binti yangu na yule kijana. Leo baba amefanyaje? Amekufa. Hakuna yoyote kati yetu ulikuwa anayekujua wewe ni nani. Tulitamani laiti tungekujua tukakutafuta umuoe huyu binti, lakini Allah ilikuwa yuwakujua. Ameitikia dua ya yule mzee, hata kama amekufa, wewe ndio umemuoa huyu binti. Mke wako shekhe, ushachaguliwa mbinguni. Hapa duniani utapenda wengi, lakini mwisho utaoa huyu, mwisho utaoa huyu mmoja. Na hakuna yoyote katika dunia hii aliyooa yule aliyempenda mwanzo. Yaani 99% hakuna yoyote katika dunia hii amemuoa yule aliyempenda mwanzo. Sasa Abubakar al-Bazzaz amemuoa huyu binti, ameishi na yeye, mkufu wa almasi yuko nao. Yule binti amekufa, watoto wake wamekufa, amebaki Abubakar al-Bazzaz, akauza ule mkufu kwa rial 200,000, 200,000 rial. Yeye ilikuwa yapewa ujira wa riali 500, si ndio? Akasema malipo ya Mungu ni bora kuliko malipo yako. Malipo ya Mungu ilipelekea muoe mke, na malipo ya Mungu ilipelekea apate ule mkufu, akiuza kapata rial 200,000. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hatupotezi ujira wa yoyote yule mwenye kufanya matendo mazuri. Wala nudhi'u ajra almuhsinin, wala tupoteze ujira wa wale wahisani wenye kufanya mambo mazuri. Wala ajru al-akhirati khairun lilladhina amanu wa kanu yattaqun, na ujira wa akhira ni bora kwa wale walioamini na wakao wachaji Mungu. Huu ni ujira wa kwanza napewa Yusuf kuwa gavana wa Misri, na kuna ujira atakaopewa akhira. Kuna ujira atapewa mtu akiniambia ni ujira gani atapewa Yusuf akhira, nampa 500 shilling. Ujira wa duniani Yusuf ashapewa, amekuwa gavana wa Misri, na ameambiwa kwamba ajri ya akhira ni kheri kwa wale walioamini wakawa wachaji Mungu. Je, ujira wa akhira atakaopewa Yusuf ni gani? 500 hiyo. 1 2 janna. Hiyo waumini wote biidhnillah atapewa janna. 1 2 3 4 5, kwisha.
Ujira ambao kwamba atapewa Nabii Allah Yusuf peponi ni ile Mtume aliposema watu saba siku ya Kiyama watapewa kivuli, miongoni mwao ni yule da'athu mraa dhatu mansabin wa jamal, yule ambaye kwamba ameitwa na mwanamke mwenye cheo na uzuri. Na Yusuf aliitwa na Zulaikha, yuko na cheo na nini, akasema inni akhafu Allah, huyu atapata nini kivuli siku ya Kiyama. Na Yusuf pia atakuwa miongoni mwa hao watu saba watakaopata kivuli siku ya 500 imesave, alhamdulillah. Ujira wa akhira ni bora kwa wale waliamini na wakamcha Allah tabaraka wa taala. Sisi tumwamini Allah, tumuogopeni Allah ili tupate ujira mkubwa na bora zaidi siku ya Kiyama. Walal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora na ni yenye kubaki. Na hapa biidhnillah tutakomea. Ma asabtu fadhalika tawfiqu min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu huma bari'an. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Abdullah.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.